Kuna tabia ya watu panapotokea mabadiliko ya uongozi mnaanza kujaribu kwamba labda huyu amekuja na kazi zingine tu, lakini sio hili. Huo ni mpango wa serikali mlivyokuwa mmepangwa. Mimi sijaja kutengua torati, nimekuja kuitimiliza. Naielewa Mwanza, lakini kazi imefanyika nzuri ya kuwapanga wamachinga. Nataka niseme viongozi wa Washiuma, viongozi wa Muungano, mimi sihangaiki na vyama. Mimi nataka nyie namna mnavyowahudumia vijana wenu, namna mnavyokuwa karibu na kupokea miongozo ya kuwasaidia wafanyabiashara. Utofauti wa vyama wala sio shida, lakini lengo lile hasa lipo la kuwasaidia wafanyabiashara. Unaona, tufanye kazi kwa pamoja, tuhangaike na maisha ya wafanyabiashara hawa, wapate mazingira mazuri ya kufanya biashara. Tushirikiane na serikali na hasa rais wetu anapotenga fedha kwa ajili ya masoko ya wafanyabiashara. Sikilize siasa, msisikilize siasa. Anayelala na mgonjwa ndio anayejua hali yake. DC huyu ndio aliye na nyinyi, ndio anayejua mipango ya serikali. Kuna mtu hapa anataka kuja kuhutubia kuwafurahisha, yuko Dar es Salaam, yuko wapi, lakini anawaacha nyie, mtabaki Nyamagana, mtabaki mkoa wa Mwanza. La pili, wakati soko linaboreshwa kwa kila hatua, ni waase mlioko huko msianze kurudi barabarani, muungane na wenzenu. Haiko sawa kama wenzako wamekaa hapa, wewe ukasubiria barabarani, utauza wewe au watabaki hawana biashara. Kwa wote tujikusanye mahali tulipopangiwa, tufanye biashara. Na mimi ujio wangu si kwamba eti nimekuja na watu huwa mnafikiri kwamba mabadiliko ya viongozi basi una test kwamba hivi tukirudi barabarani Makalla atasemaje? Sijaja kutengua torati, nimekuja kuitimiliza. Tubaki katika maeneo tuliyopangiwa. Nimeanza kuona mna test mitambo kuanzia airport kule, ile barabara lazima iwe nyeupe yote. Watu mbaki katika maeneo. Mwenyewe ametoka huko anajua machinga. Kama kuna watu wataendelea kubaki barabarani, masoko haya hayana maana. Na mimi naamini wana testi. Kwa hiyo niwahakikishie kila mtu akakae katika eneo alizopangiwa, ili tuwe fair, tufanye biashara. Tukikosa tukose pamoja, sio wengine wanapata wengine wana. Ndugu zangu, niwaambie, mimi nimeyapokea, nimewaagiza na nitafuata utekelezaji. Nataka niwahakikishie nitakuja na kufanya kazi nanyi mara kwa mara. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Phineas Daudi, ni mkazi wa Simiyu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru
Kwa hapa mimi niko hapa ni mfanyabiashara wa mchafukoga.
kunipa nafasi kama katibu wa soko la Mchafukoga.
Tunashukuru sana leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kututembelea. Changamoto ya hili soko tunahitaji tuboreshewe pote ili na kuwatoa wale machinga ambao walioko mjini wote tuje huku mjini tufanye biashara pamoja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto ya soko umeizungumzia, tunashukuru, kwani tulikuwa tunasumbuka tukiwaza sisi humu sokoni tutakuwaje.
Maana walioko mjini kule
Make wafanyabiashara unaoona si wote unaowafikiria wapo, wengine wanakimbia kwa ajili ya miundombinu ambayo haijakaa sawa sawa.
Wanachangiza na wengine wanaenda kule mjini. Kwa sababu gani? Wanakimbilia mjini, wanasema kwamba huko ndo tunauza. Lakini tukiletwa wote, wakitolewa wale machinga wa huko mchafuko wa kule mjini, wakaletwa wote Mchafukuoga, wote tutafanya kazi kwa bidii, tutafanya kazi kwa ushirikiano sana.
Changamoto nyingine tulionayo, mkuu wa mkoa, tumeahidiwa stendi ya Igombe kuhamia soko letu la hapa Mchafukuoga, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2021.
Yaani ile changamoto tena jingine, ili soko tungetengenezewa stendi hapa hivi. Tungetengenezwa stendi ili make watu wanaotoka sehemu mbalimbali wanafikia hapa wafanye biashara vizuri.
Mpaka leo mkuu wa wilaya analijua na anatusaidia, sema halijafika.